Uniongelee kichawi.
Hey Tarik, yeah.
Okay.
Tariki.
All right.
Tariki.
Nimetumwa na watoto wa Sinza na watoto wa 2000 wana kesi na wewe. Vijana wa Sinza wanauliza kwa nini unapenda kuwasakama Mzee Uzuri na Director Joe. Wanauliza why in all your videos it's all about vijana wa Sinza, vijana wa Sinza hiki, vijana wa Sinza. Hakuna vijana wengine mpaka wa Sinza?
Unauza soksi.
Eh?
Unauza soksi. Umepanga frame ya milioni 1. Does it make sense?
Socks zinalipa.
Excuse me?
Yeah.
I'm a businesswoman, darling. You don't lie me. You don't lie to me. Niko kwenye biashara mwaka wa 14 huu. Naijua biashara from A to toe. Babangu ni mfanya biashara. The count is not counting.
So issue ya watoto wa Sinza ni kwamba biashara zao
Ngoja kwanza, sio biashara zao. Pili, yani hawa watu ni wanaishi maisha sio mazinga umbwe. Kule kumejaa mashoga, kule kumejaa machangudoa, kule kumejaa malesbian. Ukitaka sijui gonorea, ukitaka kaswende, ukitaka kisonono, ukitaka mashangingi, ukitaka kina Jux, ukitaka sijui wasanii, ukitaka Motoni.
Wait a minute.
Yani kule ni motoni.
Wakina Jux is what?
Ah, sisi ndo maduka yao yako kule.
Ah,
wakina sijui wakina Johnny Joe, sijui wakina Frank no, watu wale wakubwa wakubwa wote, wakina wao wao wote wako kule, si ndo Free au Sinza ndo Freemason wamejaa kule.
La. So that's the reason.
Ila ya, na pia punguzeni mabaa jamani, Sinza is too much now. Ash. Kwani Sinza ni is it a club or is a club called Sinza ama ni maana ukienda ile sehemu ni utakuta frame na mabaa tu, au ndugu zetu wanatumia figo za mpira. Mi kwa kweli wao watu I just I, mimi kwanza vibenteni humo, madada wanaochuna wanaume humo, yani ile ni nchi nyingine au Sinza ni nchi nyingine?
Sema vibenteni umemwangalia Mzee Uzuri.
Yupo anaonekana wale wale.
Yeye kabisa.
Huyu anachukua video ndo yeye. Hello, huyu hapo sasa ndo mwenyewe sasa, Konki Master. Utajuta leo mna kupumua, utajua ndugu yake Kikwete au nani au Riziwani.
Oh my God. Vitoto vya 2000.
Watoto 2000, first of all, you guys, inaenda kasi sana. Wanaenda kasi ya watoto. Wanaenda ni kama they don't know.
All right.
They don't know. Watoto 2000, they don't know. Nataka niongee kitu ambacho ni serious, ambacho watoto 2000 wamefungwa. Nashukuru sana Nancy Sumari, nashukuru sana wakina Kaylin, nashukuru sana kuwa role model na kina Lay JD, nashukuru sana kuwa role model, kuwa inspired na wakina Rihama. Shukuru sana Mungu kuwa inspired na kina Mona Lisa, wakina Zamaradi Mketema. Nashukuru nilizaliwa kipindi ambacho filter zilikuwa zipo. Tunaojua ukweli wa ngozi ni upi. Watoto wa 2000 hawajui ukweli wa ngozi ni upi. They think wanadhani wakikutana na Irene Uwoya yuko hivyo hivyo au Wolper yuko hivyo hivyo vile vile wanavyomuona. Ndio maana juzi walivyomchukua video Wolper wakati anafanya makeup, mbona yuko hivyo? That's a normal skin. Ile ni ngozi ya kawaida ya binadamu. Sasa wanadanganyika, hata ukimkuta Kim Kardashian, that's a very normal skin. Kwanza Wolper anaitake care sana ngozi. Na ukutana naye live ana ngozi nzuri dada. Yaani she was born that way. Umeona eh? Lakini pia anajipenda, ni hivyo. Lakini Watanzania wanadhani filter ndio rangi ya mtu. Sio Watanzania, watoto 2000, we talk about 2000 kids. Wanadhani filter ndio rangi ya mtu. Jamani, watoto 2000, filter sio rangi ya mtu. Kuna filter alafu kuna reality. Umeona eh? Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, maisha mnayoona kwamba Hamisa na range nne, Wolper ana range saba, sijui nani huyo ana range sijui 100. Kuna kitu kinaitwa promotion, kuna kitu kinaitwa kutangaza biashara ya mtu. So waga wanapewa magari waendeshe. Kwa hiyo utamuona leo Hamisa iko na Range, kesho iko na V8. Hamisa pale anamtangazia mtu biashara, Wema Sepetu kaingia kwenye show labda na Hama, anamtangazia mtu biashara. Irene Uwoya labda leo yuko na gari ya mfunuo, kesho yuko na gari gani? Anamtangazia mtu biashara. Sio kwamba hawana magari, lakini don't be too usiwe inspired sana na watu usiowajua, especially wa mtandaoni. Sisi tulikuwa inspired na watu usiowajua wa mtandaoni kwa sababu they were living the reality. Na walikuwa wakija shuleni wanatufundisha.
Na wanatufundisha jinsi ya kuvaa pedi. Nakumbuka kuna siku na Sumari alikuja kipindi kile anagombania, alikuja shuleni kutupaga pedi. They were influencing us kwamba siku za birthday kwenda kusaidia watoto mayatima. They were influencing us jinsi ya kuvaa pedi, kujipenda, jinsi ya kujitunza. Nakumbuka kipindi kile ambacho wanaimba condom. Sasa hivi sioni matangazo ya condom tena, wala hata kuna matangazo ya condom kweli? Hayana kipaumbele kama zamani. Zamani kwenye ITV ukiangalia lazima uone ya bila kutumia dawa, sema naye kuhusu kusubiri.
Tumefikia kwenye mwisho ya interview yetu. Naamini kwamba watu wengi sana kuna mengi wamejifunza kupitia wewe. Kwa kufungia, kwa wale ambao wamekusikiliza story yako na kwa wale ambao wanakufuatilia, kitu gani ambacho unataka kuambia siku ya leo?
Usiharakishe maisha.
Okay.
Yaani kama ni ya kwako ni ya kwako tu.
Okay.
Usiharakishe maisha kwa sababu unavyojiharakishia maisha unafanya unazidi kurudi nyuma, yaani unayachelewesha zaidi.
Okay.
The moment unaharakisha maisha ndivyo ukijaribu sana, unataka sana sijui nini nini, utaanza mapema, mwisho wa siku utajaribia kikubwa Mungu alichokupa. Kwa hiyo kuwa na imani, sali, muombe sana Mungu. Kuwa na imani. Imani sio kwenye dini, namaanisha kuwa na imani na kile kitu unachokipenda. Kama ni ya kwako ni ya kwako. Mkumbushe Mungu kwamba wewe unataka kuwa nini na yeye alikuumba kwa nini. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tuna underestimate watu kwamba lazima uwe umeokoka au uwe Muislamu safi ili kuongea na Mungu. Hapana. Mimi ninavyojua Uislamu naujua mwanzo mpaka mwisho kwa sababu nimekaa na Waarabu. Sawa. Kwa hiyo yani sio lazima eti mimi nakaa na Waarabu wanafanya ufuska, lakini atafanya ufuska ila kusali asahau. Atatoka hapo tena kuswali asahau. Yaani Mungu mkumbuke kwa kila hali na pia mkumbushe Mungu wewe unataka nini. Sio unalalamika tu, unalalamika tu, mkumbushe Mungu unataka nini. Yaani kwamba wewe usimdanganye Mungu. Unajua watu wengi tunapenda kufanya maombi ya uongo. Unamdanganya Mungu nataka kuwa na amani. Ukweli amani unaitaka, unataka amani, unataka pesa. Sema kweli. Mchane Mungu live kwamba Baba nataka pesa, atakupa. Kwa sisi Wakristo tunaamini kwamba tunaendaga na neno most of the time. Ukisoma mimi nasemaga Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Na anakuambia kwenye Yeremia, anakuambia kabla sijakujua, kabla sijakuumba nalikujua. Na najua mawazo nayokuwazia mimi ni mazuri na ni makubwa. Umeona eh? Kwa hiyo mimi napenda sana, mimi msingi wangu mkubwa ni Mungu. Shike sana Mungu, usiharakishe maisha, focus on your dream. Mungu atakuonyesha njia hata kama umeanguka chini vipi. Ukiwa na Mungu wakati uko kwenye shimo, hata ukiwa kwenye shimo ambalo hakuna mtu anakuona, ukimwomba Mungu atatuma mtu atakuona. Pray. Yani just me, all I can say is pray, sali. Bas. Sala ndio nguzo ya kila kitu. Na please kwa sisi Wakristo tunapenda kusali nusu, sisi tunamwomba Yesu, sali straight to God. Mwambie Mungu. Huyu Mungu anaitwa Yahweh, Allah, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, El Shaddai. Mtaje kwa majina yote wanamuita Mungu, Mungu wa miti, taja. Atasikia. Lakini watu tumeshakaa kwamba mimi kwa sababu sio msafi siwezi communicate na Mungu. You can in anyhow. Kama amecommunicate na wale ambao walioua watu wakina na wamebadilika wakina Paulo mpaka akawafuata watu akawafanya watu. Hata kwenye Qur'ani mmeona mafuska Mungu amewarudisha wamekuwa watu wazuri. Sasa wewe nani Mungu asikusaidie? Mimi naamini nilifeli, sio nilifeli kwa kuwa mtu alisababisha matatizo, niliyatafuta mwenyewe. Na sitaki kudanganya kwamba eti nilionewa, hapana. Mimi I was guilt and I'm still guilt, lakini I'm learning for that, na pia nataka watu wengine wajue, watoto wa 2000. Ndio maana na kesi naonea sana huruma. Unajua baadaye ukija unadhani umepatia eh? At the beginning unadhani umepatia. Lakini baadaye dai inaanza kukumeza, unaharibika. Ndio maana ukiangalia watu wengi ambao walikuwa drug addicted Dar es Salaam ni wale ambao wanaishi maisha watu wa Dar, waliokulia Dar, mama zao wako Dar. Umeona eh? Yaani ambao walitolerate maisha. Maisha sio ya kutolerate, my dear. This is a serious situation. You have to deal with it serious. Umeona? Kwa hiyo usichezee maisha, usiact, be you, focus, soma. Pia usisome sana, wakati unasoma endelea kujitafuta huku. Jiingize kwenye biashara kama ni mtu kwa sababu sisemi kama naongea na vijana wenzangu kama mimi, naongea na watu 2000 hapa kwa sababu wao wanaenda kasi. Usidanganyike na Nifa. Usidanganyike na Nifa. Don't let Nifa fool you. Kwa sababu siwezi kusema kwamba ana inspire, saa nyingine pia anadanganya, which is not bad. Lakini pia let's be honest kwamba maisha hayako hivyo unavyofikiri. Hayaendi haraka hivyo.
Na sio kwamba eti ukifungua biashara utakuwa kama yeye, kwamba utanunua kesho Range. Umefungua biashara miezi 3, utanunua kesho Range, utatoa rinda. Mwisho wa siku utachakazwa na utaachwa. I'm telling the fact. Tumekuja da, tumeona watu wana magari, watu wamehaso. Watu wamehaso. Just please, yani hivi tunavyoambia tu 2000, nendeni pole pole na ida. That's all I can say.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana kwa kuja, asante sana kwa kufunguka. Umefunguka mpaka umefunguka tena.
Mabaluni, Mabaluni.
Now it's balloon time. Na kamchezo, nakuwa na mabaluni watatu. From these three, you get to choose two questions. Humu ndani kuna maswali. Kwa hiyo you have to pick two out of these. Which color is your favorite? Ni yeye kabisa. Okay. Pop it. There's a pen for you. Gonjwa moyo, one, two, three. Prepare yourself.
Na hii swali lazima nijibu.
Lazima, must.
Hii ndio inaitwa truth or dare.
Yes.
Muda mrefu sija pop mabaluni haya.
Twende kwenye swali. Sema.
Mama mwanangu, mbona kama unanionea huruma vipi bobu? Nikatae basi. Unatamani kuwa mwigizaji na unahisi kwenye series ya Jua Kali na nafasi gani inakufaa? Mimi ningekuwa kwenye Jua Kali.
Wewe, hauja ndo swali, si ndio? Okay.
Ningekuwa kwenye Jua Kali. Mi mkaksi, mtu wa makavu. Mi napenda kuwa muuni, yani nikiingia Jua Kali niwe muuni, yani ule mdada ambao alioshindikana yani. Ninapenda kuact ule uhusika wangu tena. Alafu niwe yani ule ambao nimeshindikana, yani wanaweke kwenye series ambayo ni niliyoshindikana. Ama wanaweke kwenye series ambayo ni wale wadada wa mjini walioshindikana. I have every experience of it. Every experience, yani wale mashangingi walioshindikana, yani ndo waniweke. That's what I can handle. Yani na zamani pia one of the thing mtu alikuwa ananiinspire sana kuigiza alikuwa Wema, Wolper na Kajala. Unajua hizi kombo eh? Unazikumbuka? Eh, basi nilikuwa nikiwaonaga pale na unakumbuka kwenye kanda wamekaa hivi. Oh, nikipewa ile series ndo definitely I will play hardcore in it. Either mwizi, kumbe wa kike hivyo yani. Siwezi ku act uhusika wangu kwa sababu uhusika wangu nimeuzoea. Yeah.
Okay.
Madaluni yote haya.
Questions.
I love baby boy. Sipendi. Eh, umelikosa hilo. Umelikosa. Mlikuwa mnataka nilichukue hilo mnavyoangaliana. Ah, mi sipendi watoto wa kike, my dear. Sipendi tu watoto.
Why?
Hamna swali.
Ipo huko nyuma yako.
Hamna swali.
Mwenyekiti.
Ah. Alafu nikwambia umefanana nani? Jambazi. Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa anajiita Jambazi Zanzibar.
Ah,
Yeah. Kwa mshikaji wangu kweli maskini sio akasafiriji. Can I read the question?
Yes, you can.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Rais Samia, utamzungumziaje? Ni mama mwenye hijabu aliyeonyesha watu kwamba hata wanawake wenye hijabu wanaweza. Tena wanaweza kuliko ambao wenye vichwa ambavyo vimenyolewa wanapayuka tu bungeni. She can. She did it. She proved them wrong. Ana yani unajua kuna ile kuunderestimate kwamba ni mwanamke ana lead nchi. First of all najua amekataliwa sana yule mama. Lakini sio kwa sisi tu na watu wengine. Lakini pia amekataliwa kwa kuwa ni mwanamke na amekataliwa kwa sababu ni hijabu. Lakini amewaprove kwamba ndio maana unajua Mungu akipanga lake na kutaka kuprove right. Kwa nini Magufuli alimchagua mama?
Awe.
Alikuwa anajua anakufa? Hakuwa anajua kama anakufa. Mungu alimchagua mama, sio wananchi. Huyu rais alichaguliwa na Mungu. Kwa hiyo kama alichaguliwa na Mungu, Mungu alikuwa anajua yatatokea haya katika kipindi hichi. Kama umegundua mama alivyoingia madarakani, mambo mengi sana yametokea ukatili sana. Labda watu wanafanya kumchafua au something, tusimpigie kura, lakini kura yangu nitampa tu. Lingine no doubt. Vipi?
For favor kama zawadi hapa. Happy birthday to you tomorrow.
Ah, mnataka kuni aise kama ni bai swali. Utakuta ni mpumbavu. Oya mwanangu, oya brother. Staki mambo. Kati ya mzungu na mtu mweusi. Eh! Waafrika wajui kufanya sex. They don't know. Wanajua ku back. They don't know how to make love. You talk about sex or love love. Wazungu wanajua. Unajua kuna pre sex afu kuna sex. Wabongo wanajua ku Avue nguo mvuane, ndio maana mnapata maukimwi sana. You don't know how to marinate a woman. Definitely. Yes. Mzungu. Niacheni mimi. Wabongo wajua mapenzi, wajua kunyegeza, wanazifikiria wao tu, si ya watu wazi. Baadaye akishakaa mtu anakuza, "Baby, umekaa mpumbavu." Acheni na mimi bwana.
Ulikuwa una mganga wangu na kuongezea pesa, watu wanafunguka huko.
Osh.
Thank you very much. Please subscribe to Raytalks Pro Network on YouTube. Endelea kutusupport na kupendeni sana. Asante kwa Mwajuma kwa Hina. Asante kwa Mzee Uzuri, Mr. Editor, Mr. Cameraman, Mr. Producer sometimes akiamua akitaka. Lakini pia Director Joe, thank you very much. Wa follow on Instagram. Asanteni sana. This is my team. Team ya ushindi.
Kumbe sponsored ni
Thank you very much.
Sorry. Jamani sameni.
Leo ni leo. Until next time. Bye bye.